Waumini wa dini ya Kiislamu wameungana na wenzao duniani kote kuswali swala ya Eid El Fitr, ikiwa ni hitimisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni moja kati ya nguzo tano za dini hiyo. Maimamu mbalimbali kwenye misikiti hiyo wamekuwa na jumbe tofauti tofauti, ambapo imamu wa msikiti mkuu wa Ijumaa amewashauri wabunge kuishauri serikali kuangalia uwezekano wa kupunguza mfumuko wa bei katika vyakula na mavazi, kwani imekuwa na athari kubwa kwa wananchi.
Nitoe ushauri tu, hapa mbele panakuja bunge lile la bajeti. Sasa ni nafasi ya kila mbunge kutumia kinywa chake kuhakikisha atoe sauti yake ili wananchi waweze kupata unafuu wa bei. Jamani, mambo haya yako mbele kweli kweli. Kila uchao kitu ulichokinunua jana ukifika leo si bei ile. Sasa unaleta mzozo baina ya wewe na yule mfanyabiashara. Wakitusemea uzuri, wakiona hali zetu namna zinavyokuwa duni kimaisha, wakitusemea kule na kuishauri serikali, ina maana lazima tutapata faida kupitia haya.
Aidha, imamu huyo pia ameishauri jamii kuhakikisha inakuwa karibu katika kusaidiana changamoto mbalimbali ili kuweza kupunguza mauaji yanayotokea, kwani hivi karibuni taarifa za kuuana wanafamilia kwenye ndoa zimekuwa ni nyingi.
Kila siku tukifungua chaneli zetu tunayasikia, mke kamuua mume, mume kamuua mkewe, mtu huyu ambaye kaua watoto wake. Hivi tutabaki salama? Hatuwezi tukabaki salama. Kwa hiyo ni jukumu la kila mmoja aweze kufahamu ya kwamba hii dini kunasihiana, si kwa shekhe tu, ni watu wote kwa ujumla.
Tunakutana na Imam Sheikh Muharam, yeye anaelezea umuhimu wa waumini wa dini hii kuvaa nguo mpya na kula vyakula, kwamba ni moja ya kigezo cha dini hii na ndio maana hufanya hivyo.
Haikuwa Idi ni kwa yule anayevaa nguo mpya ndiye ambaye ameipata Idi, lakini Idi ni kwa yule ambaye anamsaidia yule asiyejiweza. Laisa al-idu liman shariba wa akal, haikuwa Idi ni kwa yule anayekula akanywa, lakini Idi atakayekuwa ameipata Idi ni yule ambaye anamsaidia yule ambaye hana cha kupika. Haikuwa Idi ni kwa yule ambaye amepata nguo mpya, amevaa nguo mpya, lakini Idi ambaye ameipata ni yule ambaye amefanya toba ndani ya mwezi wa Ramadhani, akawa harudi tena katika yale ambayo alikuwa akiyafanya. Ndugu zangu, Ramadhani imekwisha. Vile ambavyo tulikuwa tukiishi katika mwezi wa Ramadhani, hayo ndiyo maisha ya Muislamu.
Nao baadhi ya waumini hao wakaeleza changamoto walizopitia za mfumuko wa bei katika vyakula na mavazi.
Kwa hiyo ningeomba serikali siku kama vitu vikipanda bei, serikali waje ndio tusaidie, kwa sababu wengi wanaofunga wengi wao hawana uwezo. Mwingine anaweza kununua futari kwa bei kubwa hawezi. Tofauti, yani watu hatulingani kwanza kiukweli.
Serikali itusaidie kwa msaada kupunguza bei ya vitu, futari, nguo, chakula.
Kadhalika wengine wakashauri waumini kuendelea kuishi katika miongozo walioipata kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa kwenye tabia njema na swala la mavazi.
Tuendelee kufanya yale ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu, tuendelee kujistiri, tuendelee kufanya yale mema, tutoe sadaka, tuwasaidie wenzetu wasiojiweza. Sio kwamba mwezi wa Ramadhani umeisha basi ndo tusifanye yale ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu mpaka tukisubiria Ramadhani nyingine. Hapana, ila tuendelee kufanya yale ya kumfurahisha Mwenyezi Mungu.
Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.